Ndugu subscribers, ndugu ma sound engineers na ma producers wote kwa ujumla. Leo ni siku nyingine ambapo tunakutana kwenye darasa letu la muziki ambalo linafundisha namna ambavyo unaweza tengeneza mixing, namna ambavyo unaweza fanya leveling, namna ambavyo unaweza ukatengeneza beats na vitu mbalimbali kwenye muziki. Okay, leo ni siku ambayo nimekuwa na haja sana kufundisha kitu kimoja ambacho kinahusiana na habari za kutengeneza biti kwenye Cubase 5. Ikiwa umepoteza biti yake ambayo ilikuwa original, kwa hiyo unahitaji utengeneze biti nyingine. Nikaona ni vyema niweze kufundisha kwa sababu vitu hivi vimekuwa vikitesa maproducers wengi na wamekuwa wakishindwa kupata quality ama mziki wao ambao walikuwa wameupoteza. Kwa nakusihi tu kwamba kama hauja subscribe, subscribe, like, comment ili unipe nguvu tafadhali ndugu zangu ninapoenda kufanya kazi hii uweze kunipa moyo wa kuendelea zaidi na zaidi na zaidi. Kwa hapo chini kuna alama imekuandikia subscribe, tafadhali subscribe na watch video hii hadi mwisho ili pia uweze kunipa nguvu mimi ambaye natengeneza kazi hii. Okay, bila kuchukua nafasi ama wakati, beat yangu kama mnavyoona hivi nilitengeneza, alafu kwa bahati mbaya nilikuwa nimeiweka kwa desktop, nikajikuta nimeifuta. Sasa baada ya kufuta, beat yangu imekuja imekuwa kama namna hii. Kwa hiyo kuna mbinu ambayo leo nataka tujifunze ikiwa umepoteza beat yako, kwamba nawezaje kama nimepoteza beat yangu zimebaki vocal zenyewe, nawezaje fanya ili vocal zangu nisiweze kuzitoa zikiwa zenyewe. Kwa hiyo fuatana nami ninapoenda kufundisha hadi mwisho. So vocal zetu ndio kama hivi.
Nimeona nikushukuru, uliye sababu ya kuishi kwangu. Nimeona nikushukuru, Mungu uliyefuta machozi yangu. Nimeona nikushukuru, Yahweh, Asante Yahweh, Baba, Yahweh, kwa wema na fadhili zako. Uliyebeba udhaifu wangu. Nimeona nikushukuru, uliye sababu ya kuishi kwangu. Nimeona nikushukuru, Mungu uliyefuta machozi yangu. Nimeona nikushukuru, Yahweh, Asante Yahweh, Baba, Yahweh, kwa wema na fadhili zako. Uliyebeba.
Okay, nafikiri tumeshasikia vocal zetu. Kwa hiyo kitu kinafanyika sasa, nitakuja kuadi vinanda vyangu, nitakuja nitachagua hypersonic kama ifuatavyo, alafu nitaiweka hapo, nitachagua. Ila hakikisha una keyboard wakati ambapo unatengeneza beat yako kwenye Cubase, hakikisha una keyboard ambayo itakusaidia kushika kodi na vitu vingine. Kwa hiyo mimi nitakuja kwenye hypersonic yangu, nitatafuta vinanda, nitatafuta key, kwenye key hapo nitatafuta
Udhaifu wangu. Nimeona nikushukuru, uliye sababu ya kuishi kwangu. Nimeona nikushukuru, Mungu uliyefuta machozi yangu. Nimeona nikushukuru, Yahweh, Asante Baba, kwa wema na fadhili zako.
Yahweh, Yahweh,
Uliyebeba udhaifu wangu.
Kwa hiyo kitu kinachofanyika cha kwanza, tuna time beat yetu sehemu ambapo inaweza ikawa inajirudia bila shida. Kwa hiyo na tutasikiliza.
Kwa wema na fadhili zako. Nimeona
Unahakikisha tempo yako umeshaiseti vizuri na unafungulia metronome yako mahali hapa na kuwa on.
nikushukuru, kwa wema na fadhili zako.
Kwa hiyo ukisikia vizuri unaitime mpaka hapa.
Nimeona nikushukuru,
Kwa Ukisikiza vizuri inaingiliana. Hebu tuanze kuchapa beat yetu tuanze.
Yoni, yeye ni mwema. Nimeona nikushukuru, nimeona nikushukuru, nimeona nikushukuru. Asante Baba kwa wema na fadhili zako. Nimeona
Sasa tutarudia hizo kodi, sasa tunazirudia kwa uhakika zaidi.
Nimeona nikushukuru, nimeona nikushukuru, nimeona nikushukuru. Asante Baba kwa wema na fadhili zako. Nimeona.
Sawa, ukisha chapa kodi zako kama hivyo, una quantize kwenye keyboard yako ya kompyuta, utabonyeza Q alafu utaona zinajiquantize zenyewe Q kama hivyo. Sasa tusikilize zile ambazo utasikia umequantize hazijaingiliana kama hivyo, na weza kuzisogeza mbele kama hivi.
Nimeona nikushukuru, nimeona nikushukuru,
Unahakikisha zinalia kwenye na ni mfumo mzuri ili mziki wako ukae kwenye usawa.
Nimeona nikushukuru. Asante Baba kwa wema na fadhili zako.
Hizi pia zimewahi na hizi pia zimewahi.
Nimeona nikushukuru, nimeona.
Kwa hiyo ikishakaa kama hivyo, unatafuta kitu kingine ambacho unaweza ukaingiza hapo. Kwa mfano mimi mziki wangu waga napenda sana kuweka padi, sababu padi zinasababisha mziki wangu kuwa mlaini. Kwa hiyo ninatafuta soft pad popote zilipo, kama hapa, hizi hapa soft pad nazifungua, alafu nakuja nachagua hizi zote ni ambazo unaweza ukatumia. Sasa unachagua ambayo we mwenyewe unaikubali kwamba nikitumia hii basi itanipatia kitu ambacho ni kizuri. Kwa mfano mimi napenda kutumia hizo, so kitu nitafanya nitaanza kuzirekodi.
Kwa wema na fadhili zako. Nimeona nikushukuru, nimeona nikushukuru, nimeona nikushukuru. Asante Baba kwa wema na fadhili zako.
Kisha fanya hivyo, nafanya quantize. Kisha tu ambazo hazijakaa kwenye line zinaonekana zenyewe, unaziweka kwenye line kama hivyo. Aha, kama hivyo unavyoona nafanya. Na unaweza kufanya kwenye kompyuta yako ukapata kitu ambacho ni bora hata kuliko ile beat ambayo ulikuwa umeitengeneza kwa mara ya kwanza. Kwa hiyo unatumia mbinu hiyo kwa sababu kupitia mbinu hiyo unaweza pata kitu ambacho kina ujazo sana na kitu ambacho unaweza kikakupatia matokeo mazuri kwenye mziki wako. Unafanya kitu kama hicho, kama hivyo ninavyofanya. Kama quantize yako haijakaa, unaweza kuwa unazisogeza kama hivyo na kama hivyo. Kicheki kwa unaweza sikiza hapo.
Fadhili zako. Nimeona nikushukuru.
Hizi hapa lazima tuzirudishe zikuwe kwenye njia, alafu kumbuka kusave. Na una save, hakikisha una save ili kusudi Hata umeme ukikata basi umekwisha kusema. Kwa hiyo padi lazima uhakikishe padi zinakuwa chini, zisiwe juu ambapo zitakuwa kero. Padi mara nyingi huwaga zinasikika kwa mbali. Kwa hiyo unaweza tumia njia hii kupunguza sauti ya padi yako.
Kwa wema na fadhili
Wakati unapunguza unahakikisha unasikiliza hapo.
Nimeona nikushukuru, nimeona nikushukuru.
Okay. Kitu kingine ambacho nitakifanya hapo, nitaweza kuchagua groove. Groove huwaga iko na sound nzuri sana kwa kiki, snare, hi-hat, konga, vitu vyote ambavyo unavijua kuhusu drums. Ukija hapo unapata tu nanili ambayo ni nzuri. Kwa mimi nahitaji nianze kuchapa snare kama hivyo. Kwa hiyo nitaweka kama hivyo alafu nitachapa.
Kwa wema na fadhili zako nimeona nikushukuru.
Mfano mimi nimechapa hizo kidogo, alafu nikisha quantize kuna jinsi nitafanya. Kwa hiyo nina quantize alafu nasikia hii ambayo haijakaa vizuri.
Nimeona nikushukuru,
Na kisha zinanyoka tu. Kwa hiyo kama haijakaa sawa tunaitoa alafu tuna copy paste kama ifuatavyo, alafu tunairejea hapa. Alafu na hizi hapa mbele pia tuna copy paste ifuatavyo. Copy paste ni control alafu D, copy paste control D kama hivyo. Alafu baadaye hii ambayo imeharibia
Nimeona nikushukuru, nimeona nikushukuru. Asante Baba kwa wema na fadhili zako. Nimeona nikushukuru.
Kwa hiyo ukisha chapa kitu kama hicho, unakipunguza sauti sasa, unahakikisha vocal zako hazizidiwi na snare wala snare haizidi sana kuliko vocal. Kwa hiyo unafanya balancing.
Nimeona nikushukuru, nimeona nikushukuru. Asante Baba kwa wema na fadhili zako.
Kwa hiyo hapo naweza nikatoa sasa metronome, maana nimeshapata kodi na snare.
Nimeona nikushukuru.
Sasa nahitaji niongeze nahitaji hiyo snare niongeze ongezee vitu hapo.
Kwa wema na fadhili zako nimeona nikushukuru.
Nafikiri umeona nimeweza kurekodi kwenye track hii ya snare. Kwa hiyo kuna ukiangalia hapo, ukiingia kwenye kasa yako upande wa kuume, yani kulia, utakuja utapata vitu kama hivi. Chukua kaka dude aka ako unakokaona aka, alafu bonyeza kwenye track yako ambayo umerekodi, alafu itakuwa kitu kimoja kama hivyo, alafu ifungue sasa kwa ndani ili uweze kuiquantize na kuirekebisha vizuri. Unaona hii, na iquantize na kuirekebisha vizuri kama hivi, ili mnaona hapo vizuri.
Nimeona nikushukuru, nimeona.
Nikishafanya kama hivyo, hii naifuta, alafu na copy nairudisha nyuma hii. Unasikiza?
Nimeona nikushukuru, nimeona nikushukuru.
Asante Baba.
Hapo hapo kwenye hiyo track hiyo hiyo tunataka tuweke hi-hat ama konga, tunaweza chapa chochote.
Kwa wema na fadhili zako. Nimeona nikushukuru.
Kwa tunaweza tukaanza kuichapa tu.
Jioni, yeye ni mwema. Nimeona nikushukuru. Nimeona nikushukuru. Nimeona nikushukuru. Asante Baba kwa wema na fadhili zako.
Nafikiri kama hivyo, tunarudi pale pale, tunaiweka inakuwa kitu kimoja, alafu baadaye tuna quantize.
Nimeona nikushukuru.
Kwa hiyo tunahakikisha tunazitafutia timing yake.
Nimeona nikushukuru. Nimeona nikushukuru. Asante Baba kwa wema na fadhili.
Naangalia zile ambazo zinapita, zile zinatuharibia.
Kwa wema na fadhili zako. Kwa wema na fadhili zako. Nimeona nikushukuru. Nimeona nikushukuru. Nikushukuru. Nimeona nikushukuru.
Okay, nikishafanya kama hivyo, hapo hapo kwenye hiyo hiyo track nitahitaji niongeze kitu kingine.
Nimeona nikushukuru. Asante Baba kwa wema na fadhili zako.
Tutaweza kurekodi.
Nimeona nikushukuru. Nimeona nikushukuru.
Kwa hiyo tunatengeneza kidogo, alafu tuna copy paste hapo, tuna quantize alafu tuna copy paste. Quantize alafu copy paste. Tafuta hiyo iko wapi ambayo ulikuwa unachapa, quantize kama.
Nimeona nikushukuru. Nimeona nikushukuru. Nimeona nikushukuru.
Tunaweza tukaifuta, tukaitafuta vizuri, tukatafuta vizuri kuchapa kitu ambacho ni kizuri. Unahakikisha tu kazi yako inakuwa nzuri, hata watu wakisikia basi. Mfano na tukajaribu.
Jioni, yeye ni mwema. Nimeona nikushukuru.
Mfano hiyo ni track ndogo tu, tunaweza tuka quantize alafu tukaisikia.
Nimeona nikushukuru. Nimeona.
Unahakikisha unaifanya timing.
Nimeona nikushukuru. Nimeona. Nimeona ni. Nimeona ni. Kushukuru. Nimeona nikushukuru.
Na unahakikisha vile unatamani liye hivyo hivyo. Usikubali quantize kwa.
Nimeona nikushukuru. Nimeona nikushukuru. Nimeona.
Naweza nikakopi hii hapa kama unavyoona.
Naweza nikakopi hii kama jinsi mnaona, alafu nikairudisha nyuma hapa. Si kesi ninachotamani kukifanya.
Nimeona nikushukuru, nimeona ni
Ona hivyo hivyo, na copy paste tena kwa mbele yake kama hivyo.
Nikushukuru, nimeona.
Okay. Ninajua unaweza kuwa na swali kwamba ukikuta sasa kama umetengeneza hivyo vyote kwa track moja, na ukikuta unataka kupunguza kitu sauti unafanyaje? Okay, jibu liko hivi. Kwa mfano mimi nataka nipunguze hizi hi-hat sauti, ninaweka kimvuli kama hivyo. Yaani nikiweka kimvuli kama hivyo, angalia hapa chini zimeshuka. Kwa hiyo nitadili kwa kukata kuja hapa chini kulingana na jinsi ambavyo nitahitaji zikae, sawa. Kwa hiyo hiyo ni njia mojawapo ambayo unaweza ukaitumia ukapata kitu ambacho kiko sawa kabisa. Nafikiri nimeshajibu hilo swali. Kwa hiyo kitu kingine ambacho nitakifanya hapa, nitaweka kiki. Aha, nafikiri kiki nilishawahi kueleza kwamba kwenye Groove ni kiki gani ambayo unaweza kuitumia na ukaweka kwenye speaker kubwa ikasound vizuri. Nafikiri nilishawahi kufundisha kwamba ni hii ana kiti. Hiyo hapo. Sasa tukatumia hiyo.
Kwa wema na fadhili zako nimeona nikushukuru, nimeona nikushukuru.
Unaweza chapa hadi hapo ka quantize, alafu kafanya copy paste, kamaliza kazi yako mapema tu. Nafanya copy paste ili kusudi muda usikuache. Kwa hiyo nafanya kama hivi.
Nimeona niku
Kama hivyo. Naweza punguza kama hivyo.
Nimeona nikushukuru, nimeona nikushukuru.
Na copy tu moja ya mwisho hapo. Naweka, alafu nasikia sound yako.
Nimeona nikushukuru, asante Baba kwa wema na fadhili zako.
Okay. Sasa kitu cha mwisho kwa kweli ni darasa ambalo tunalifanya. Kitu cha mwisho ambacho nitakifanya hapa, nitaweka bass. Nitasave alafu nitaweka bass. Bass waga napenda kutumia sub bass kwenye Hypersonic. Unaweza ukaandika sub bass, sub bass, alafu enter, itakuletea sub bass nzuri sana.
Nimeona nikushukuru, nimeona nikushukuru,
Tutachapa bass bila kuchukua muda. Chapa bass yako.
Kwa wema na fadhili zako nimeona nikushukuru, nimeona nikushukuru, nimeona nikushukuru. Asante Baba kwa wema na fadhili zako.
Nafikiri umeona kwa una quantize.
Nimeona nikushukuru.
Zile ambazo unaona zimewahi unaziweka kwenye time yake. Na kisha timing yake inaingiliana vizuri.
Nimeona nikushukuru, Asante Baba kwa wema na fadhili zako, nimeona nikushukuru, nimeona nikushukuru, nimeona nikushukuru. Asante Baba kwa wema.
Oh, nikishafanya kitu kama hicho ninaweza sasa kurefusha. Huo ni mfano nimetoa. Kwa hiyo unaweza chapa vitu vingi ambavyo vinaweza vikavutia kwenye biti yako. So ninaweza nikafuta sasa hii hapa juu kama hivi, alafu hivi nikavirefusha sasa kwa ajili ya biti yetu kama hivi, na kubonyeza Control D, naenda yenyewe mpaka mbele. Alafu hizi zinazozidi basi nazichukua namna hii, nazileta huku nyuma, alafu nina copy na zenyewe hadi hapo. Okay. Kwa ukifika namna hiyo unaiweka hivi na kisha tu zinaingiliana vizuri zote. Okay, zikishakaa kama hivi unaweza ukasave beat yako, halafu unasikiliza sasa muziki wako. Lakini mimi nitahitaji nizime bass, nitahitaji nizime baadhi ya
Anajibu.
Okay, unahakikisha unaangalia kama timing yake haijakaa sawa, unaelewa kabisa hapo wakati wa kukopi kuna jinsi vitu ambavyo vijaenda sawa. Kwa hiyo narudi kwenye kopi yako na hakikisha una copy vinaingiliana sawa.
Nimeona nikushukuru, nimeona niku
Kwa naweza nikaanza hapo kama jinsi ulivyoona nimefanya, la mradi tu nani zangu zisikike vizuri, sitaki mziki wangu usingiliane. Ukiangalia vizuri hapo, kwanza ukiangalia vizuri hapo kuna vitu havijakaa vizuri. Nilipopanua hapo jedwali yangu, nafikiri umeona kuna kitu hakijakaa vizuri. Kwa hiyo hata hizi zote nitazitoa maana hazitaingiliana. So nitajaribu sasa kutaka ili mziki wangu ulingane. Kuna kitu nilicheza kikazidi hapo. Itakiwa ilingane kama hivyo. So baadaye nina zikopi vile sasa. Hapo bila shida zinaingiliana. Kwa hiyo ukishafanya kama hivyo. Okay, kwa hiyo ukishafanya kitu kama hicho unasikiliza sasa beat yako.
Anajibu maombi, anafanya njia pasipokuwa na njia.
Tunanyanyua vocal zetu ziwe juu kidogo ziweze kusikika vizuri. Ukiangalia compressor yangu imekuwa juu sana.
Yeye mwaminifu, asubuhi, mchana, jioni, yeye ni mwema. Ni wangapi wenye sifa kama zako? Ni wangapi wenye nguvu kama zako?
Okay, ukiangalia mpaka hapo beat yetu imeweza kuingiliana na sauti. Kwa hiyo kitu kinafanyika sasa hapo, unaweza ongeza vitu vingine vile ambavyo unaona kwamba nikiongeza hapa nitapata kitu kizuri kwa ajili ya matumizi mazuri. Kwa hiyo mimi naweza nikaongeza hapa labda nikaongeza mluzi hapo kwa ajili ya beat isikae bila kinogesho hata kimoja. Kwa hiyo naweza nikaja kwenye Purity, nikaifungua Purity yangu kama hivyo, alafu nikatafuta voice ambayo itanipendeza mimi kama mimi. Kama ifunguki tunaweza tukabadilisha kinanda kingine. Vinanda waga ni vingi, kuna expander, Lakini acha tutumie hypersonic tu sababu tumeizoea. Tunaweza tukatafuta kitu ambacho tutaingiza hapo kama solo. Kuna saxophone, kwa tunaweza tukafungua saxophone. Kwa hiyo tunaweza tukaanza labda idea yetu.
Ana.
Okay, sasa tunaweza tukajaribu kuingiza hiyo idea sasa kwa kuirekodi kwenye keyboard yako, unaweza ukabonyeza star.
Ana.
Kwa hiyo ukishaweka kama hivyo, basi unaweza ukaanza kuingiza quantize yako, ikaquantize beat, alafu baadaye ukatoa kama ifuatavyo. Kwa hiyo tutaifungua kama hivi, angalia quantize yako iko wapi, utaiquantize kama hivi, alafu utasikiliza mziki wako. Ukisikiza vizuri, kuna sehemu zingine zilikuwa zingiliani vizuri, kwa hiyo itakubidi sasa unasogeza unaiquantize na mkono wako hadi inaingiliana. Kwa hiyo nafikiri kuanzia kuelekeza mpaka hapo tulipofika, nina imani ya kwamba kuna kitu umejifunza. Kwa hiyo naomba komenti zako hapo chini. Pia usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Pia ikiwezekana share hii link iweze kuwa msaada pia kwa maproducers wengine ambao wanahitaji msaada namna ya kutengeneza mziki na recording. Kwa hiyo nishukuru sana, Mungu awabariki sana wafuatiliaji wote wa chaneli hii. Asante.